Wakazi wa maeneo ya kata ya Buswelu, Nyamadoke, Nyamhongolo na maeneo jirani wilayani Ilemela wanatarajia kuondokana na hadha ya ukosefu wa barabara ya lami ambayo imewakumba tangu nchi kupata uhuru. Wakizungumza na waandishi wa habari walipotembelea katika makazi yao mara baada ya kumalizika kwa hafla ya kukabidhi eneo mkandarasi la utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa miundombinu ya miji ya Tanzania inayofanyika katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela, wameeleza changamoto walizokuwa wanazipata kutokana na ubovu wa barabara hizo.
Labda binti yangu kama kipindi hicho cha nyuma alitaka kujifungua, inakuwa ni shida kwa sababu gari haliwezi likafika mpaka moja kwa moja kule ndani, halifiki kwa sababu barabara inakuwa haipo. Unamtenga kwenye bodaboda, ni mjamzito anaenda kujifungua, au tunamweka hata kwenye baiskeli. Mweka kwenye bodaboda anaenda kujifungua, anaweza akajifungua yani hata kabla ya huo muda, kwa sababu anavyopandishwa kwenye bodaboda anakuwa anarukaruka sana. Yani kabla hujamfikisha hospitali anaweza akajifungulia hata njiani.
Kiunganishi kikubwa sana kutoka Coca-Cola hadi hapa Buswelu Roundabout. Imekuwa inaleta changamoto kubwa wakati wa masika, haiwezi kupitika. Kwa hiyo kwa sababu moja ama nyingine inapelekea uchumi kushuka au watu ni lazima apitie Sayona, Pepsi kwenda Igoma. Lakini kama hii barabara ikitengenezwa ikawekewa lami, itakuwa ni kiunganishi muhimu sana kwa wananchi wa Buswelu, Igoma na viunga vyake.
Mratibu wa mradi huo wa halmashauri hiyo Juma Kingora ameeleza mradi huo utahusisha barabara mbili.
Mbili zenye urefu wa kilomita 12.8 ambayo tuna barabara ya Buswelu Nyamadoke Nyamhongolo yenye urefu wa kilomita 9.5, lakini tuna barabara ya Buswelu Busenga hadi Coca-Cola yenye urefu wa kilomita 3.3. Na mkandarasi Nyanza Roadworks ambaye ndio alipata kazi hii kwa maana ya package 1 kwa utekelezaji wake, na atatekeleza kazi hii kwa kipindi cha miezi 15.
Kwa upande wake, mhandisi mkadiriaji wa majenzi msimamizi wa mkataba huo kutoka Nyanza Road Works Limited Juma Maro ameeleza kuwa miradi yote miwili
Barabara ya Buswelu Busenga Coca-Cola ambayo tunategemea kuianza tarehe 20 ya mwezi wa 11 2023 na tutakamilisha tarehe 30 ya mwezi wa 3 2024. Lakini pia sehemu ya tatu ni barabara ya Buswelu Nyamadoke Nyamhongolo ambayo tunategemea kuianza tarehe 20 ya mwezi wa 3 tarehe 23 mwezi wa pili 2024 na itakamilika tarehe 9 ya mwezi wa 12 2024. Pamoja na utekelezaji wa majukumu haya yote, tunategemea mradi kukamilika tarehe 22 ya Januari 2025.
Lakini kutakuwa na miezi 12 ya uangalizi. Una barabara mbili, yaani Buswelu Nyamadoke na Mhongolo kilomita 9.5 na Buswelu Busenga Coca-Cola ambayo ina kilomita 3.3. Na muda wa utekelezaji wa mradi kwa mkandarasi ni miezi 27, kwa maana ya kwamba miezi 15 ya ujenzi, lakini kutakuwa na miezi 12 ya uangalizi.
Upande wake, katibu tawala wa wilaya Ilemela Mariam Msangi aliyemwakilisha mkuu wa wilaya Ilemela alitoa maagizo kwa mkandarasi wa mradi huo.
Rasmi mikataba pamoja na barua zote za kuanza rasmi utekelezaji huu, na imani tutaanza sasa, kama nilivyosikiliza taarifa ya mkurugenzi kwamba tunaanza leo rasmi kama tulivyowakabidhi. Basi nami nitoe rai yangu, jicho letu litakuwa nanyi wakati wowote pale mnapoendelea kutekeleza mradi huu.
Judith Ferdinand, TimesMajira Online, Mwanza.